أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت.
Al Mawaarid Online TV, the beauty of Islam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallah azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Ndugu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu na kumtakia rahma na amani mbora wa umma kiongozi wetu Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, rahma na amani zimshukie yeye. Hatuna budi kuzidi kusongeza gurudumu hili la durusi zetu ambazo huwa kawaida na desturi yetu twaziendeleza baada ya adhana mpaka inapokimiwa swala. Leo kidogo tunarudi tena katika durusi za kitambo, kwa kuwa binadamu insanu yansa kathira, binadamu yosahau sana, walidhalika sumia linsan, ndio maana ameitwa binadamu likathrati nisyani, kwa wingi wake wa kusahau sahau. Na katumiwa mjumbe maalum Mtume Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ili atukumbushe, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua jukumu kwamba hawezi kuadhibu umma miongoni mwa umma mpaka atume mjumbe kuja kuwakumbusha. Wajumbe washaondoka na wanavyuoni maulamaa ndio wamebakia, warathatul anbiya ndio warithi wa mitume hawa waliondoka. Leo tunataka kuangalia mambo ya adabul musalli yaumul jumaa, adabu au sunna ambazo tukiwa mtu anayesali Ijumaa apambane nazo, hawe yatahalla bihadhi sifat, awe amejipamba na sifa kama hizi siku ya Ijumaa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Yushra'u liman wajabat alayhi salatu aljumaa adab nadhkuru minha au nadhkuruha wa nubayyinu ahkamaha wabillahi tawfiq. Asema kwamba ni sheria kwa yule mtu ambaye ni lazima juu yake kuswali salatul jumaa, kuna adabu na kuna sunna ambazo atakiwa aweze kupambana nazo au ajisife apate sifa kama hizi kwake. Tuzitaja na tunasema ahkam zake mbalimbali. Raqamul awwal au nuqtatul ula, al-ightisal. Yatakiwa mtu anapoenda kuswali aweze kuoga. Waqad taqaddamat adillatuhu wa bayanu anna ar-rajiha wujubu al-ghusl liyaumi al-jum'ah. Pamoja na kwamba kuna tofauti baina ya maulama, lakini kauli iliyo rajih, iliyo na nguvu zaidi kwamba inawajibisha mtu anaoenda kuswali Jumaa aweze kuoga. Na masala haya, undhur kitab at-tahara ahkam al-ghusl, tizama kitabu cha tahara kwenye mlango wa ahkam al-ghusl utaweza kuona mengi zaidi. Warajih anna waqt al-ghusl yabda min tulu'i al-fajr, kauli iliyo na nguvu zaidi kwamba mtu ambaye anaenda kusali Jumaa atakiwa au akiwa na khiari yake kwamba kule kuoga inaanziwa muda wa asubuhi. Anna waqta al-ghusl yabda min tulu'i al-fajr, wakati wa jua anapochomoza unaweza ukaoga alafu kaenda kazini mwako, alafu tuswali na swala yako ya Jumaa kwa kiogo au kigusli ambao umeshaoga nayo asubuhi. Wa huwa madhhabu al-Hanafiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila, ni dhehebu ya wanachuoni watatu hawa maulama wetu, Kwa mtu anaweza kuanza kuoga alfajiri inapochomoza, ni khiari kwake yeye, si lazima aanze kuoga saa 6 au saa 5, pengine labda ni dhana yake au pengine dhamira yake kwamba mimi Ijumaa yangu kukubalika kuoga naoga kuanzia saa 6 ndio inadhiniwa dhana ya kwanza. La, yatakiwa mtu kuoga kuanzia alfajiri, min tului alfajr as-sadiq ila alfajiri ya dhana ya pili ndio ukweli. Basi pale mtu anatakiwa kuanza kuoga kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Kwa hivyo ukioga alfajiri waweza kutumia kule kuoga kwako mpaka ukaswali nayo alfajiri, salatu Jumaa. Nuktatu thania, atandhifu wa tajammul liljumaa, yatakiwa mtu ajinadhifishe na aweze kujipamba kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa zamani sisi tukiwa wadogo, hata sasa hivi bado tutafanya hivyo hivyo. Mtu alikuwa na nguo yake special ambayo hii ni ya Ijumaa peke yake, wapata ametiwa chini ya sanduku kwa ajili ya Ijumaa. Wapata mtu anaitoa tu siku ya Ijumaa peke yake ndio ivaa. Hadha jaid, kwa sababu siku ya Ijumaa ni siku ya kujipamba, atandhif wa tajammul liljumaa. Wa na Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala ala kulli muslim al-ghusl yawm al-jumaa, inamlazimu kila Muislamu kuoga siku ya Ijumaa. Wayalbas min salih thiyabi, kisha avae mavazi yake salih mazuri, mavazi yake mazuri. Na wewe mwenyewe hujafahamu, hujitambua kwamba ni vazi lipi ambalo unalo nyumbani ambalo unalipenda, basi vazi hilo natakiwa unalitoa kwa ajili ya siku ya Ijumaa peke yake, sio kwa ajili ya kwenda kwa siasa. Kwa hivyo ukiwa ni siku ya Ijumaa umetoa vazi lako ambalo watu hawajakuzoea nalo, utakuwa umefuata sunna. Wa in kana lahu tibun massa min, na ikiwa ana marashi manukato, marashi yananukia nzuri, massa minhu, anaweza kuitia kidogo miongoni mwa marashi ile ambayo kunayo. Na hadithi hii sahih, rawahu Ahmad wa huwa inda al-Bukhari raqam 880 wa Muslim aidan wal arqam ataliya wa Nasai aidan wal hadith sahih. Idhan mtu atakiwa ajisafishe, sio wewe wafanya kazi ima ni kwenye gereji au kwenye kuuza samaki, lakini anapoadhiniwa adhana ya pili waja kutia harufu na harufu vundo msikitini, si vyema. Takuwa mtu aoge kisha anyatajamala, yunadhif, yatanadhaf, anajinadhifisha na anatia manukato na kuvaa vazi lake zuri ambalo analijifahamu mwenyewe. Wa an yastanna wa an yamassa tiban in wajada, katika wa aslu fi sahihain wa fihi ka sahih Bukhari au Bukhari wa Muslim asema wa an yastanna wa an yastanna wa an yamassa tiba. Yastanna alistinan maanahu atasawwuk, yani hatie apige mswaki pia. Na mswaki hapa inaruhusiwa mswaki aina yoyote, iwe ni mswaki wa kijiti au mswaki huu wetu tunaotumia wa kizungu, basi pia yote ni sawa. Mswaki ni mswaki, wala sio haramu ukamtoa mwenzio kwenye Uislamu kwa sababu atumie kijiti, zote ni sawa. Unaona bana? Kwa hivyo unakuta kwamba hizi zote ni sunna siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiwaku mathaharatun lilfammi mardatun lirabbi, mswaki inatahirisha mdomo na pia vile vile inaridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ni katika sunan, adab maanahu sunan, ni zile sunna ambazo atakiwa watu watumie siku ya Ijumaa. Wa hadha alhadith yadullu ala istihbabi lubsi athiyab alhasana, hii hadithi inaonyesha kwamba inapendekezwa mtu kuvaa vazi zuri, watasawuq wa tathayyub, na kupiga mswaki na vile vile kuweza kutia manukato au marashi. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inapendekezwa mtu kupiga mswaki, lakini wengine waja msikitini wamekula tungu saumu au mvuta sigara au amekula tambo au amekula vitu vyake anajua shajaratu zaqum taamul athim, amekula nyasi zingine ambazo mnazifahamu, mirungi, amekuja na msikitini akipiga miayo au udhi wengine. Fa innal malaikata tataadha mima yataadha bihi nnas, malaika wanaokereka kwa kile ambacho wanadamu wanaosali wanakereka kwayo. Kwa hivyo kula vitu kama hivi si vyema. Kama una uraibu na unajua wewe mwenyewe nafsi yako, bali insani wala nafsi basira, unajifahamu kiwango gani ambacho umefanya kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu gani nakuruhusu kula vitu hivi vya haramu. Chochote kinachodhuru afya yako katika sheria hairuhusiwi. Basi wewe ukila vitu vyako starehe yako, usiwe msikitini. Ikiwa kitunguu saumu au Au kitunguu maji ni vitu vya halali, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fala yaqrabanna masjidana, asikurubie msikiti wetu ikiwa amekula kitunguu saumu. Na si kwamba swali upige mswaki ndio uje msikitini, lakini wewe umezila alafu unakuja msikitini, wakati Mtume anapendekeza zaidi mtu avae vazi zuri, apige mswaki na atie manukato. Bali yustahabu au yustahabu an yaj'ala liljumaa thiyaban khasa, inapendekezwa kama alivyosema zamani tukiwa wadogo tukiweka nguo special kwa ajili ya Ijumaa. Basi hapa pia inasemekana yustahabu an yuj'ala au an yaj'ala liljumaa thiyaban khasa, inapendekezwa kwamba mtu aweke special nguo special kwamba hii ni ya Ijumaa. Liqauli sallallahu alaihi wasallam, ma ala ahadikum law ishtara thawbayn liyawm aljumaa sawa thawb almihna, yani siwa thawb mihna. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lao angenunua mmoja wenu nguo na nguo hizi akanunua nguo mbili, moja akaweka kwa ajili ya Ijumaa, moja akaweka kwa ajili ya kazi, anapoenda kazini anavaa, na nyingine special kwa ajili ya Ijumaa. Na hii ni desturi ya zamani watu walikuwa wakifanya, lakini siku hizi watu wamejifanya mnazo, hawana habari kabisa na sunna kama hizi ambazo za Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziweka. Katika sunna pia vile vile adamu takhatti arriqab, haifai mtu kuvukavuka watu, pengine amekuja mwisho kuchelewa, yuko kule nje, lakini wapata wavukavuka watu, ashika mabega ya watu. Ndio maana imetumika lugha adamu takhatti riqab, kutorukaruka mabega ya watu. Maanake pale unapovuka swafu au swafu nyingine lazima utashika bega la mtu asongekane. Hii sio nidhamu ya siku ya Ijumaa. Pale ambapo nafasi imekupata, kaa pale pale, iwe wewe ni waziri, iwe wewe ni manispaa, unafanya kwenye manispaa, hatutaki kujua. Maanake sheria inakwenda vile ilivyo, alkitabu wa sunna ala manhaji salafi salih. Tunafuata Qur'ani na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam na wema waliopita walivyochukua mafunzo yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu qala jaa rajul yatakhatta riqaba an-nas yawm al-jum'ah, mtu mmoja alikuja akawa anarukaruka mabega ya watu siku ya Ijumaa. Wa Nabii sallallahu alayhi wasallam yakhutub, na huko Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa khutba. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ijlis faqad adhaita, kaa chini wewe umeudhi watu. Kwa hivyo ukisikia khatibu anakotolea maneno hayo, si kwamba khatibu anakosea heshima, amefuata nidhamu, na yeye ndiye anaruhusiwa kuzungumza peke yake, au mwingine afanye chochote kinachotakiwa kufanywa kwa amri ya nani? Wa imamu. Sisi bado tuko nyuma kidogo, kwa sababu tukiambiwa tumekuwa kama wale wa Israeli waliosema sami'na wa asaina, tumesikia lakini mambo yako tufuate. Kwa hivyo ikiwa imamu atakwambia jambo, kaa chini, faqad adhaita, umeudhi watu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia huyu bwana. Zada Ahmad wa anaita, umefanya udhio, kuudhi watu, kaa chini pale ulipo. Waqad ikhtalafa alulama fi hukmi takhatti riqab fayara ba'dhum alkaraha, maulama wetu umetofautiana katika kuvukavuka mabega ya watu siku ya Ijumaa. Baadhi yao wanaona kwamba ni karaha, ni kukera watu. Wayara ba'dhum at-tahrim, wengine wanaona ni haramu kabisa, la yajuz dhalik. Waqad sarraha Shafi bitahrim, Imam Shafi, imamu wetu, imam ambaye kila unapotaka kufanya jambo unasema Shafi kasema bwana. Afrika Mashariki wengi wanampigia upato sana Shafi kwa sababu ndio dhehebu letu. Sasa Shafi anasema ni haramu, alafu kesho wewe unavuka. Wacha Shafi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, Imam Shafi anasema ukiona kauli ya Mtume alayhi salam inakizana na kauli yangu, kauli yangu chukua utupe mbali na upige nao ukuta sa mbali mbali kabisa utupe. Wakhudh biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, uchukue kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Shafi anasema bitahrim, wakhtarahu Nawawi, na Nawawi pia anasema ni haramu kwa mtu kuvuka mabega ya watu kawa khutba ishaanza. Wakhtarahu kadhalika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa yustathna min dhalika al-Imam. Imam Nawawi au Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pia sema ni haram kwa mtu kuvuka mabega ya watu khutba ikianza. Wa yustathna min dhalika al-imam, anayetolewa katika kikundi hicho ni imam peke yake. Wa yustahabu imam aidan ayubna lahu au ayubda lahu baban khas, awekewe mlango wake anaingia nayo nyuma.
Nafikiri ukileta mabari kama hizo Kisumu itakuwa balaa. Imamu awekewe mlango wake huko, anaingia tena huko. Firaran min hadha, kukimbilia na kuweka mbali na mambo haya ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Misikiti mengi ukienda Nairobi, imamu anaingia na huko, lakini ukileta hapa kwetu itakuwa balaa. Wewe unataka kuharibu msikiti, unaleta sheria zako nini, itakuwa mtihani. Lakini hivyo ndio sheria inapendekeza, na kiwa atapita hapa kwa dharura pia hakuna neno. Kwa hiyo yustatna min dhalika man imam au man kana baina yadayhi furja, au mtu ambaye anaona mbele yake kuna mwanya aweza kuingia, aona labda mtu amekaa huku huko, mwanya iko mbele, anaruhusiwa kwenda kufinya kuziba mwanya lile. Furjatan la yasilu ilayha illa bitakhatti, ile safha kuna mwanya kidogo hawezi fikia isipokuwa lazima avuke watu, avuke watu, ni dharura hiyo, kwa hivyo anaruhusiwa. Au mwingine tu amnazo yotoka mbali yavuka watu, msikiti ushajaa, khutba imeanza, la khalafta sunna qad adhaita an-nasa, ijlis, kaa chini pale pale ulipofikia. Na hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hizi ndio sunna za Ijumaa vile sheria inavyotaka. Ndugu zangu, tukomee hapo tuweze kupita ibada.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.